Takriban miezi mitatu na haya maandalizi niliyofanya, naamini ubingwa mkubwa sana WBF utabaki Tanzania, kwa sababu ushindi wa Mfaume Mfaume ni ushindi wa Tanzania nzima, na maandalizi niliyofanya, hata kama kulikuwa kuna uwezekano wa serikali kuruhusu labda Simba au tembo au mnyama yoyote nicheze naye kesho, basi matokeo mazuri ningeyapata, kwa sababu ukiangalia unaweza kusema huu ni mkono huu, kocha wangu na Majame uteni, hii ni nyundo. Namuona mpinzani wangu pale ni bondia mzuri, ana rekodi nzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kubwa zaidi ni waombe wa Tanzania, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu niweze kufanya vizuri na pia nitoe shukrani kubwa sana kwa Azam TV, burudani kwa wote. Kama alivyozungumza ndugu yangu, ngumi zamani ilikuwa inaonekana ni mchezo wa kiuni, na kweli mabondia tulikuwa tunakuja, bondia kavaa jinzi eleweki, kavaa nini, lakini kupitia Azam TV mtu kwa haraka haraka kama nikivaa kofia anaweza kusema huyu msanii gani kutoka wapi au wapi. Nadhani wenyewe si mnaona haya yote ni mambo ya Azam TV. Yote kwa yote najiamini kwa sababu nimefanya mazoezi ni muda mrefu, niko fiti kama chuma. Na pia vile vile namuona bosi wangu Yaya pamoja na Patrick, na nimpe pongezi dada yangu Christina Koroso, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema kazi iendelee. Nikupongeze sana kuweza kufanikisha hili kwa sababu tumetoka mbali kwenye boxing, toka kipindi na Abibu Pengo unaingia na farasi pale studio. Sasa leo Watanzania wakae mkao wa kula kuangalia ni kitu gani kitakachofanyika hapo katika viwanja vya Posta, na pia vile vile niwaambie tu mabosi wangu kwamba kuna maisha baada ya boxing. Leo nitakuja na farasi, si tembo, si nini, lakini kishapita leo, kesho na kesho kutwa mfalme yule. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa ambasada wa Azam TV. Naamini kupitia Azam TV burudani kwa wote, makubwa mengi yamefanyika na naamini makubwa mengi yatakuja. Naamini huenda inshallah Jumatatu nikapata appointment kwamba bwana 1 2 3, yote kwa yote Abdul Monem, Abdul Monem. Sasa sisi tuongee Kiarabu, maana mimi mwenyewe ni Islamic day.
Apande juu. Apandeni juu.
Asanteni sana, asanteni sana.
Basi.
Okay, huyo ndio Mfaume. Mfaume ameshatupa kionjo what to expect usiku wa kesho ndani ya Diamond Jubilee, lakini hasa utakuwa unapata matukio yote mubashara Azam Sports 1. Naomba niseme tu kitu kingine cha mwisho jamani. Songea kunani?
Pepe kwa mpambliupi.
Songea kunani?
Pepe kwa mpambliupi, bombi nyumbi.
Mark kwenye kalenda yako tarehe 30 mwezi wa 7. Songea twaja.
Pepe kwa mpambliupi.
Yes, asante Tina.
Asante sana Tina. Naam.
Wasi, kama nimependa hivi.
Sasa ile inabidi mimi mambo haya mimi nasema tukashinda huyu. Haya mambo ya kukaa karibu karibu mimi siwezi. Ndio maana nimeamulia juu.
Ndio maana umesogea pembeni.
Alafu hapo yuko vizuri, yaani ukaitwa tu huyu. Oh. Basi basi basi. Basi basi basi. Basi. Anataka kupigana apigane na mimi.
Ndugu yangu usiseme hivyo kwa sababu utachaka.
Alaikum. I speak only Arabic. I speak English little.
Arabic, speak Arabic.
أنا جاي هنا مصر، جاي تنزانيا من مصر عشان ألعب مفهومي، عشان أكسب الحزام إن شاء الله، وإن شاء الله أعرفوا إن في مصر في لعيبة جامدين إن شاء الله.
We came to Egypt, we came from Egypt to take this belt and go home, go back to Egypt, inshallah.
أنا جاي هذا الحزام ده بتاعي إن شاء الله، إن شاء الله بتاعي.
This belt belongs to him and he's taking it back to Egypt. Okay?
أنا بحب تنزانيا، شعب تنزانيا شعب كويس، شعب محترم، وأنا إن شاء الله جاي أوريله الشعب المصري، الشعب المصري جامد، وإن شاء الله الحزام بتاعي بإذن الله.
Tanzanians are respectful people. We love you people. We love every one of you. But the Egyptian is a strong man. Egyptians are the strongest.
شكرا للشعب التنزاني وشكرا لأسرة الملاكمة في تنزانيا.
Nachukuroko, Tanzania, thanks very much for your audience, but we're going to win.
شكرا.
Amesemaje? Cha kwanza anawashukuru sana Tanzania kwa kumpa nafasi hii, lakini la pili anasema mkanda huu anautetea na anaondoka nao kutoka Tanzania na atarudi nao Egypt. La tatu amesema siku ya kesho mkija mtaona ngumi, lakini ameshukuru sana upendo alioonyesha Tanzania na amani aliyoikuta Tanzania, lakini anasema mtamsamehe kesho, lazima auwe mtu, ndio alivyosema. Anapanda sasa Mfaume! Mfaume! Mambo mazito, kipande cha baba kinapanda kwenye mzani. Mzani utajibu vipi? Poli
69, 69 hizi
69. Poli, Poli, tuna pambano hatuna?
pambano lipo.
Poli anasema pambano lipo. Shangwe jamani kwa siku hiyo ya kesho. Mabondia wetu sasa tunaomba muweze kusimama katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Namleta kwenu kuja kuongea nanyi kwa mara ya mwisho kabla ya kupanda kwenye ulingo. Itakuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Huyu hapa mtoto wetu mwenyewe Mfaume Mfaume.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi mpaka kuweza kufikia leo. Pili, nitoe shukrani sana kwa mashabiki zangu kuweza kunisapoti. Pia nitoe pongezi kwa wadhamini wetu Azam na Nege. Nishukuru kocha wangu kunisapoti. Tumeweka kambi muda mrefu. Huyu alichokiongea labda niwatafsirie. Kasema sijamuelewa. Ila nimeelewa mawili tu, inshallah na Allah. Hata mimi mwenyewe pia namtegemea Allah. Kwa hiyo niwaambie mashabiki zangu na wapenzi wa boxing, nimejiandaa vizuri. Huyu wala mimi siongeagi sana. Usio bwana, mimi mikono yangu kesho itaongea. Jabu inauma. Jabu inauma. Jabu inauma. Bwana, tukutane kesho Diamond Jubilee. Support yenu ndio mpango mzima. Mimi siongei sana. Tukutane kesho Diamond Jubilee. Huyu anatema sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono.
Mfaume, sijasikia, waulize tena.
Jabu inauma. Jabu inauma. Bwana, ushindi wangu ni ushindi wa Tanzania nzima. Nimepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania. Huyu hata angekuwa yeye na kocha wake. Sasa hivi unasemaje?
Hatari, hatari.
Mimi na usongo na miaka miwili sijacheza fight. Mashabiki zangu mna kiu. Najua mna kiu. Huyu kesho atafurahi. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu kesho atafurahi. Au sio? Jabu inauma. Jabu inauma. Bwana, nimepewa dhamana kubwa kupeperusha bendera yetu.
Hatari.
Au sio bwana? Waliokuwepo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na mataifa mengine yote. Bwana, zote kwa mfaume.
Asante sana. Asante Mfaume. Asante sana. Sasa ni ule wakati wa face off ambapo mabondia,
Mfaume, Braveheart, that's my name. I take this. That's my name.
wakati wa face off ndio huu hapa. Let's face off, face off kwanza. Sogea mbele, sogea mbele. Come here, come here, come here. Face off here. Face off hapa. Yes. Yes. Haya. Tukae nyuma yao, tukae nyuma. Kila mtu akae nyuma ya boksa wake. Kila mtu akae nyuma ya boksa wake. Hatari sana. Bana bado. Hatari. Lazima mtu akae. Ngoja promoter naye aone na mkanda. Picha na promoter, picha with the promoter and the belt, please, please. Please. Promoter kaa vizuri hapo. Hazikai kuruka hapo. Hatari, hatari. Haya, turudi tukae sasa. Turudi tukae kwenye viti. Let's sit down, let's sit down again. Let's sit down, sit down, sit down. It's okay. Kaa, kaa, kaa.
Wa WBF Africa Super Welterweight, na pambano linafanyika kesho tarehe 1 Julai pale Diamond Jubilee Hall. Mfaume Mfaume kutoka Tanzania atacheza dhidi ya Sayed Abdulmonem kutoka Egypt, Masri.
Sawa sawa, asante sana. Na promoter umeridhika kwamba je, ni wenyewe au famba?
Shughuli wenyewe ndugu yangu.
Shughuli
Shughuli kesho itakuwa kubwa, wanaswahili wanakuambia shughuli pambe.
shughuli pambe. Basi kwa hawa wa karibu wameuona, naomba unyanyue juu mkanda ili mtu wa nyuma kule pia naye aone. Jamani, mmeona hiyo? Sijasikia shangwe lake bado. Wewe. Asante. Pande cha mtu ndio kina, don't need to take that one. You just put it on.
Yeah, we live on TV. It's okay. Abdul Monem ndio huyo hapo. Anakuja kupima sasa, anapanda. Checking weight. Poli
67.5, 67.5 is in weight.
67.5. 67.5. Sawa sawa. Anasema atachinja mtu. Yeah. Thank you, Said. You can step down. Na sasa